Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 64, tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake Young. Hapa anazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye anashika nafasi ya pili akiwa na alama zake 52. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga ni kwamba anahitaji mchezo mmoja tu kuweza kushinda ili aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara 28, huku akiweza kumtosa unazungumzia mpinzani wake, anazungumzia Wekundu wa Msimbazi kwenye kombe la FA. Kwa hiyo Yanga ameweza kutinga hatua ya nusu fainali akiweza kusubiri mtanange utakaokwenda kumkutanisha kati yake dhidi ya Coastal Union, unazungumzia kule Tanga. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kulikuwa na issue ambayo ilikuwa ikiweza kuendelea. Nazungumzia wachezaji wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia wawili hapa nazungumza Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo. Unafahamu kwamba kuelekea mchezo wa fainali kuliweza kuibuka story kwamba waliweza kufukuzwa kambini. Hiyo ni baada ya kuweza kufanya utovu wa nidhamu kwa kuweza kudaiwa kwamba walitoroka kambini, huku ukiweza kushuhudia kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi akaweza kuwaondosha kikosini kule mchezo huo ukuweza kuwaona wawili hao. Sasa hatimaye Yanga ikaweza kufanya maamuzi kwa mchezaji mmoja, hapa nazungumzia sio mwingine ni Saido Ntibazonkiza, kuweza kumalizana naye kwa mkataba wake kuweza kuisha, na Yanga haikuweza kutaka kujiuliza maswali mengi, wakaweza kukaa chini na Saido Ntibazonkiza na kushindwa kufikia makubaliano, hivyo wakaweza kutangaza rasmi kuweza kuachana kwa wawili hao wawili. Sasa ukiachana hivyo, watu wakawa wanajiuliza nini hatima ya mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye amebakia. Anazungumzia Dickson Ambundo ambaye ameonyesha ubora mzuri hivi karibuni kwenye michezo iliyopita, ukiweza kushuhudia pia akiweza kuingia kambani kwa mikwaju yake mizito kweli kweli. Sasa hatimaye uongozi wa klabu ya Young African kupitia mkocha mkuu Nasreddine Nabi wameweza kutangaza rasmi kabisa kuweza kumsamehe kijana, anazungumzia Dickson Ambundo, kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, huku unaambiwa kwamba kocha mkuu ameweza kumweka chini na kuweza kumpatia kile ambacho anakuwa anakihitaji yeye, huku Nabi akiweza kusisitiza kwamba nidhamu ndiyo kitu ambacho anachokihitaji kwenye kikosi chake. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji wote wanapaswa kuweza kuheshimu kile ambacho kinatolewa na uongozi wa juu, kukifata, kwa sababu wanahitaji vijana ambao wana nidhamu. Kwa hiyo unaambiwa bwana Dickson Ambundo ameweza kurejeshwa kikosini na hatimaye ameweza kurudi kuungana na wachezaji wenzie. Kumbuka Yanga anaingia uwanjani tarehe 15 kucheza dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na ndio mchezo Yanga kama akifanikiwa kushinda basi anapaswa kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kama asipoweza kufanikiwa basi ataendelea kwenye michezo mingine. Kumbuka pia bado ana fainali. Unazungumzia hii ni fainali ambayo itakwenda kuchezwa mwezi wa 7 tarehe 2, ni kuhusiana na ile unazungumzia kombe la FA. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.